Mpenja TV, naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Karibu tuzungumzie yale ya kimichezo kutoka Young African Sports Club. Timu ya wananchi imeweza kuandika barua nzuri kabisa ya kwaheri ambayo inamuaga mchezaji Mukoko Tunombe ama Mukoko Tonombe wa klabu hiyo. Barua ya kwaheri imeandika Young Africans ukurasa wa Instagram, imeandika kwamba taarifa: tunakushukuru sana kwa mchango wako kama nahodha msaidizi wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club. Tunakutakia kila laheri na mafanikio kwenye klabu yako mpya ya TP Mazembe Football Club. Once mwananchi, always mwananchi. All the best Mukoko Tunombe. Hii ni habari njema ama habari mbaya pia kwa wanayanga, mashabiki wa Yanga, kwa sababu Mukoko amekuwa mchezaji ambaye kipenzi cha wanayanga. Kumbuka msimu uliopita alikuwa na kiwango bora kabisa, lakini hata mchango mkubwa pia katika timu ya Young Africans, lakini hivi sasa anafanikiwa kwenda katika klabu ya TP Mazembe ya nchini kwake, nchi ambayo ni ardhi mama kabisa ya TP Mazembe iliyopo nchini Kongo. Mukoko Tunombe anaondoka katika klabu ya Yanga mara baada ya usajili wa viungo wengi kabisa katika klabu hiyo akiwemo Yannick Bangala, Khalid Aucho, na hivyo kufanya kupata nafasi finyu tofauti na alivyokuwa akipata msimu uliopita nafasi katika kikosi hiko cha kwanza cha Young Africans. Kumbuka tu kwamba Mukoko mchezo uliopita alicheza dhidi ya Mbuni FC katika mchezo wa kirafiki na kufunga magoli mawili ya penati, na ikawa fundisho kubwa sana kwa mitandao ya kijamii. Watu wengi sana waliweza kushare kwamba ukitaka kupiga penati bora basi angalia Mukoko anafanya nini, fanya kile ambacho Mukoko anakifanya, piga kama anavyopiga Mukoko, basi utaweza kuwa na kupata goli katika penati yoyote. Mukoko Tunombe amekuwa mchezaji ambaye kiongozi kwa wenzake na kupata nafasi ya unahodha msaidizi mara baada ya Bakari Nondo Mwamnyeto kuwa nahodha mkuu. Nahodha msaidizi ni Mukoko Tunombe, na hivyo Young Africans inaondokiwa na nahodha wake na kwenda katika klabu ya TP Mazembe. Lakini Yanga amemalizia hapa mwisho, once mwananchi is always mwananchi. Yani ukishakuwa mwananchi mara ya kwanza, basi milele ama mara zote utakuwa mwananchi tu. Mukoko Tunombe, kumbuka, alikuwa anaipenda sana na mpaka sasa mapenzi yake makubwa sana katika klabu hiyo Young Africans. Kumbuka siku chache zilizopita Mukoko alihusishwa na kutolewa kwa mkopo kwenda katika klabu ya TP Mazembe, lakini taarifa kutoka kwa ofisa habari wa klabu hiyo Hassan Bumbuli, Antonio Nugaz akipenda kumuita Hassan Bumbuli, lakini sisi tunamuita Hassan Bumbuli, ofisa habari wa klabu ya Yanga alithibitisha kwamba Mukoko Tunombe alitakiwa kwenda katika klabu ya TP Mazembe kwa mkopo, lakini yeye mwenyewe hakuridhia wala hakupenda na akaomba kubaki katika klabu ya Yanga. Hivi sasa inasemekana kwamba Mukoko anakwenda mazima na si kwa mkopo, lakini hizi ni habari za chini chini zisizo na uhakika, mwanamichezo, ni kama tetesi tu kwamba Mukoko anakwenda mazima katika klabu hiyo na amekubali na ameafikiana na klabu hiyo ya TP Mazembe kwenda kucheza katika ligi ya nchi hiyo. Je, Mukoko Tunombe atakwenda kucheza kwa mafanikio kama alivyocheza katika klabu ya Young Africans kupata unahodha usaidizi, lakini hata kuiongoza Yanga kushika nafasi ya pili ya ligi kuu ya NBC, lakini pia kuchukua kombe la Mapinduzi msimu uliopita kule Zanzibari. Haya yote tunayapa mbele ya muda, kwa maana muda ndio hakimu mkuu kabisa wa mahakama zote za kila kinachojiri katika kimichezo, lakini hata katika maisha ya kawaida. Mpenja TV tupo kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kinajiri, kinachojiri na kitakachoendelea kujiri katika anga la kimichezo. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, mwenzangu ni Albert Mringo. Je, unamwambia nini Mukoko Tunombe? Andika hapa comment yako, nasi tutaisoma, nasi tutaipa appreciation, lakini pia hata Mukoko pia anapata wasaa kusoma comment yako kupitia Mpenja TV. Andika unamshauri nini Mukoko, lakini kipi ambacho kimekujia kichwani mara baada ya Mukoko Tunombe kuondoka Yanga kwenda katika TP Mazembe. Tunadhamini na K4S Security, kampuni kubwa ya ulinzi hapa nyumbani Tanzania, bila kusahau Merere Sportswear. Hawa ni wauzaji bora kabisa wa vifaa vyote vya michezo, wanapatikana pale Kariakoo, mtaa wa Mafia. Lakini pia tunadhaminiwa na Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji bora kabisa wa viatu vikali vya ofisi, vya mtoko. Wafuate Robi Sportswear pale Kariakoo, Shell ya Big Bone. Ukiuliza tu Robi ni wapi, wanakuonesha hapa ndo Robi Sportswear, chaguo lako la viatu vyako bora kabisa. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei. Hawa ni watengenezaji wazuri kabisa wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Wanapatikana kila eneo la nchi hii ya Tanzania. Lakini Vunja Bei pia ni wauzaji na wasambazaji wa nguo za kike, za kiume, za wakubwa, za watoto, wanauza Vunja Bei. Pia tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji bora kabisa wa mitambo aina ya XCMG, lakini pia bila kusahau malori aina ya FAW. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.